Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi, wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa tunaweza kusogea mbele katika mambo haya. Tulikuwa tuna kipande kidogo tukasema tukiache hichi tuje tumalizie katika darasa ijayo, kwa sababu ya muda tuliojiwekea ulikuwa umemalizika kabla kuanza mlango mpya. Nafikiri tuko kwenye ukurasa 116 wa kitabu hiki Alqawaid Alfiqhiyya Almabniyatu ala Alistishabi, ndio tuko hapo eh? Wacha tuziangalie hizi kanuni kwa haraka kidogo, alafu tutaanza mlango mpya. Alqawaid Alfiqhiyya Almabniyatu ala Alistishabi, kanuni za kisheria zilizojengwa juu ya usuli, msingi huu wa mwendelezo. Msingi huu wa mwendelezo. Istishabu tumesema ni mwendelezo wa sheria eh? Kwamba sheria tayari ipo, kwa hivyo tunaendelea nayo, au sheria tayari ishachukua msimamo, kwa tunaendelea na msimamo huo mpaka isimame hoja ya kubadilisha huo msimamo. Hasa kuna kanuni zimejitokeza ambazo wanasheria huzifanyia kazi kanuni hizo. Kanuni hizi hazijatokana moja kwa moja labda na aya au hadithi, lakini zimetokana na uelewa wa ile sheria kwa ujumla wake, ufahamu wa ile sheria ambayo itakuwa imetoka kwenye Qur'ani, imetoka kwenye hadithi za Mtume sallam, makubaliano wanazuoni na ujenzi wa hoja. Kwa hivyo wametohoa, wametengeneza kanuni hizi. Bana alulama, wamejenga wanazuoni ala listishabi, juu ya mwendelezo, baadhi alqawaid, baadhi ya kanuni, au unaweza ukaziita au almabadi shar'ia, au misingi ya kisheria, vyanzo vya kisheria. Wahia nazo ni hizi hapa, maarufu sana kwa watu wa sheria dini ya Kiislamu. Ya kwanza inasema hivi: al-aslu baqa'u makana ala makana hatta yathbuta ma yughayyiruhu. Tumeisoma kule katika kutolea mifano kwamba msingi wa sheria unasema al-aslu, msingi katika sheria yetu ya Kiislamu, baqa'u makana ala makana, kubaki kilichokuwa kama kilivyokuwa, hatta yathbuta ma yughayyiruhu, mpaka lithibitike linalokibadilisha kitu hicho. Kwa hivyo kubaki lililokuwa kama lilivyokuwa. Anatoa mfano, falmafqudu, basi aliyetoweka, mtu ambaye kapotea kabisa, hazijulikani taarifa zake kwa muda mrefu, mpaka watu wakamkatia tamaa, hayun, kwa mujibu wa msingi huu atahesabiwa kuwa yuko hai, kwa sababu baqa'u makana ala makana hatta yathbuta ma yughayyiruhu, libaki lililokuwa kama lilivyokuwa mpaka pathibitike hoja ya kulibadilisha. Na yule alikuwa hai, kwa hivyo tutahesabu kuwa atabaki alivyokuwa kwamba yuko hai mpaka ije ithibitike kwamba amekufa, au mahakama iamue kwamba serikali imeshindwa kupata taarifa za mtu huyu katika huu ulimwengu, na kwa hivyo atakuwa legally dead, kisheria amekufa, lakini anaweza akaja akaibuka. Wameimba sijui na watu gani kasida sijui nini wameifanya kwenye filamu kwamba mtu mmoja alipotea, alafu mkewe akakaa eda, akamaliza, akaolewa, mali zake sijui nini watu akaja mwenyewe akatokea mwenyewe na alipotea, alitoweka miaka mingi. Kwa hivyo inatokea hiyo, lakini akitokea nini kitafanyika, yanakuja katika sheria yote yanasema. Falmafqudu, basi aliyetoweka, hayun, kwa mujibu wa sheria atahesabika kwa hai, hata yaquma dalilu, mpaka isimame hoja ala wafati, juu ya kufa kwake. Ndo fala yurathu maluhu bilitifaqi, kwa mali yake hairithiwi kwa maafikiano na zuoni wote kama alivyosema. Lakini kule nyuma Hanafi ana mtazamo wake, unajua ilivyo. Wayarithu min ghairihi inda aljamhur, na ararithi kutoka mwingine kwa wanazuoni walio wengi, kwa sababu tukihukumu kwamba yuko hai basi anaweza akawekewa fungu lake la nini, la mirathi. Kwa mfano baba yake akafa, alafu yeye ndo alitoweka kule, kwa hivyo atapewa fungu lake. Wala yarithu inda alhanafia, lakini mahanafi kwao hawamrithishi. Tumeisema kule nyuma kanuni hii Hanafi anatazama vipi na nani anatazama vipi, lakini al-aslu baqa'u makana ala ma kana. Nimetoa mimi mfano mwingine siku ile, kasema ikiwa watu imethibitika ndoa yao, halafu mmoja akatoroka au akaenda akakaa nchi nyingine akakimbia, hatuwezi kuhesabu kuwa ndoa imevunjika, kwa sababu ndoa imekuwepo. Kitakachovunja ndoa ni talaka au kifo cha mmoja wao, na madhali mmoja wao hajafa na talaka haijatoka. Al-aslu baqa'u makana ala makana hatta yathbuta ma yughayyiruhu. Tumefahamiana eh?
Al-aslu fil ashya'i al-ibaha. Kanuni nyingine, asili katika mambo ni uhalali, kwa sababu Mwenyezi Mungu katuumba duniani tutumie, hajatuumba tuje tutumbulie macho vitu. Sisi si malaika, sisi tumepewa utashi, tule, tunywe, tufanye mambo ya kijitu kizima, lakini tumepewa mwongozo tu kwamba mfanye vipi, sio mjifanyie mnavyotaka. Kwa hivyo asili ya vitu ni uhalali. Ikiwa ni vyakula basi viliwe, ikiwa vya kutizamwa vitizamwe, ikiwa vya kushikwa vishikwe, ikiwa vya kunuswa vinuswe, ikiwa vya kujipaka watu wajipake, ikiwa vya kuvaa watu wafanyeje? Wavae. Kwa sababu khalaqa lakum ma fil ardi jamia, kaumba kwa ajili yenu vyote vilivyomo katika ardhi. Kwa hivyo asili ni uhalali mpaka isimame hoja ya kuharamisha. Na sasa hivi kuna watu wanakuwa na msimamo mkali kwenye dini, wanaanza na haramu. Yaani wao wanaona haramu ndo msingi, kumbe halali ndio msingi, mpaka ije hoja ya kuharamisha. Fayuhkamu bisihhati kulli aqdin, kwa hivyo itahukumiwa usahihi wa kila mkataba au tasarrufin au matumizi. Lam yarid, haijaja fi shari, katika sheria, mayadullu, kinachoonesha ala fasadi au butlani, juu ya kuharibika kwake au kubatilika kwake. Wa kullu shay'in mubahun ma lam yadulla shar'u ala hadrihi, kila kitu kitakuwa halali muda ambao kwamba sheria haijaonesha kukikataza au kukizuia. Hadhri ni kukataza, kuzuia au haramu. Al-aslu fi dhimmati, msingi katika dhamana, albaraa ni kuondoka, minatakalifi, dhimma kuondoka katika majukumu, walhuquqi na haki. Hakuna mtu anazaliwa tayari na majukumu. Ana wajibu wa kuswali kwa kuzaliwa tu, ana wajibu wa kufunga kwa kuzaliwa tu. Hazaliwi mtu namna hiyo. Dhima inakuwa haipo mpaka litokee jambo la kuishughulisha dhima. Yani dhima, mtu habebi jukumu mtu mpaka ifikie umri wa kubeba jukumu na lipo jambo la kubeba jukumu. Al-aslu fi dhimmati al-baraa, asili katika dhima ni kuondoka, minatakalifi na majukumu, wal huquqi na haki. Wa hadhi qaidatu, na hii ni kanuni istishabi al-baraa, mwendelezo wa kutokuwa na jukumu. Kwa hivyo mtu yote atakayesema huyu namdai, tutamwambia lete hoja ya kuonesha kuwa unamdai. Akisema tu mimi sidaiwi na huyu bila kukiri, basi huyu mdai anayedai kwamba anadai lazima ajenge nini? Ajenge hoja, athibitishe kwamba anadai, kwa sababu watu hawazaliwi na madeni. Mtu hawi tu na deni bila sababu yoyote, lazima ikakopa. Sasa ukisema unamdai lazima utoe nini? Utoe hoja. Tumevamia na uthibitisho, risiti au kitu chochote kile. Kwa al-aslu fi dhimmati baraa. Fala yajuzu ithbatu shay'in fi dhimmati shakhsin. Kwa hivyo haitofaa kuthibitisha kitu katika dhamana ya mtu, au nisbati shay'in ila shakhsin, au kunasibisha kitu kwa mtu, illa bidalilin, isipokuwa kwa nini? Kwa hoja. Hiyo kanuni ya tatu. Kanuni ya nne, al-yaqinu la yazulu bishaki. Uhakika hauondolewi na shaka. Ukishikwa jambo ushakuwa na uhakika nalo, shaka isikupe shida. Shaka haina nguvu kuliko ule uhakika wa jambo. Na nilitolea mifano kule wakati tunafundisha. Ai la yarfa'u hukmahu bitaraddudi, kwa maana haiondoi hukumu yake kwa kutia shaka. Ile hakika ishapatikana, shaka haiondoi hukumu. Anatoa mfano, taraddudi ni kutia shaka au kutia na kutoa, mguu nje mguu ndani. Faman tayaqana alwudhu'a, basi aliyekuwa na uhakika kwa kati ya udhu, wa shakka fil hadathi, akawa na shaka kwamba umetenguka, hukima, itahukumiwa au yuhkamu, inahukumiwa bibakai udhuihi, kubaki udhu wake, inda aljamhur. Hili kwa walio wengi katika wanazuoni ghairi almalikia, ukiondoa Maliki, Maliki shaka kaipa nguvu. Kwa mfano wewe desturi yako siku ya Ijumaa unakoga, unatia udhu nyumbani, unakuja msikitini. Alafu ushakoga umeshafika msikitini ukatia shaka, udhu nao sina, nilitia sijatia, utachukulia kwamba umetia udhu kwa sababu ile ni desturi na ni uhakika wako. Hii shaka isikupe wasiwasi mpaka uwe na hoja kwa nini udhu umetenguka. Au umekaa uligombana sana na mke wako, alafu ukafikiria asubuhi, nilimpa talaka sikumpa talaka, nilimpa talaka ile sikumpa talaka, nilimpa talaka. Hii shaka uchukulia hujampa talaka, kwa sababu uhakika ni kwamba yule ni mkeo na hujamuacha. Tunaendelea na lile lile la uhakika, shaka haifanyi kazi. Tumeelewana vizuri hapo? Shaka haiondoi uhakika, uhakika utabaki pale pale, shaka itawekwa pembeni. Waman shakka fi tahiri almughayyir lilma, na aliyekuwa na shaka juu ya jambo lililokuwa tahiri linalobadilisha maji, hal huwa qalilun au kathirun, kwamba maji yale ni kidogo au mengi, yuhkamu bibaqai tuhuria, itahukumiwa kwamba tohara imebaki, kwa sababu hana uhakika kwa yale maji yamebadilishwa na kitu tahiri. Tofauti na najisi. Najisi Itakutoa, kwa sababu najisi kazi yake kutoa. Lakini mfano ukatia wasiwasi kwa maji yale lilotilia udhu mia yalikuwa na sukari au yalikuwa na chumvi au yalitiwa ndimu au na ile ndimu iliyotiwa mle ilibadilisha haikubadilisha, achana na shaka, endelea kwamba udhu wako unao, usiendekeze shaka. Kuna watu siku hizi imepungua, zamani mitungi inafukizwa kama mnakumbuka. Zamani mitungi wakikosha, alafu wanachukua chetezo wanatia udi ya ubani, alafu wanakifudikizia chungu kidogo, unaingia ule moshi, alafu wanakiachia, alafu ndo wanatia maji. Sasa ile maji ukinywa wewe unasikia harufu ya udi au ubani maka wakati mwingine ndani ya nini, ndani ya yale maji. Sasa tuseme umekwenda hakuna maji ya kutilia udhu, ukaja ukatia udhu kwa maji ya mtungi, ile harufu iliyabadilisha yale maji au ilikuwa ni harufu tu imekaa kwenye mtungi ndio maana yale maji yakaonekana yananukia vile? Unatia shaka. Basi usichukulie shaka, chukulia yakini kwa maji yale hayajaharibika, yanafaa kutilia nini? Kutilia udhu. Na hata mahodhi ya misikitini zamani, ikikaribia Idi, kama siku ile mwezi umeandama, watu usiku wanakwenda kutapisha maji yote yale, alafu kinasafishwa, kinatolewa ukungu ukungu ndani, alafu akishakusafisha vizuri wanaweka chetezo, wanatia na udi ubani, linanukia lile hodhi, alafu ndo wanafungua sasa lile boya linamwaga nini maji mle ndani ya hodhi mpaka saa 4 saa 5 usiku hivi yanakuwa shajaa, wanafunga. Kwa sababu asubuhi watu wakija Idi kutia udhu wapate harufu nzuri. Lakini je, maji yale yamebadilika harufu yake au ile harufu iliyogandaganda kwenye lile hodhi tulogandia ndio inakuvutia wewe? Usitilie shaka. Na watu wengi mara nyingi walikuwa washapigia hesabu mambo yale, kwa hivyo inakuwa ni udi kidogo tuna ubani kidogo, udhu unakuwa umefanyaje? Umesihi. Usichukue shaka. Tumefahamiana? Wengine hata hizi aludi wanatia kidogo kwenye ndoo. Hii aludi kitone kimoja wanatia kwenye nini? Kwenye ndoo, hasa siku ile ya sikukuu, kwa ajili ya kukoga, kwa ajili ya kutilia udhu, ananukia mtu. Sasa yale yasikupe shaka, ni kitu kidogo sana ndani yake, na shaka isikuondolee uhakika. Hukumu bakai tahuria itahukumiwa kubaki kwa atuhuria, utoharishi, maji yatakuwa safi. Hebu kesi hii nyingine utafahamu zaidi. Wa man akala akhira al-laili, na aliyekula mwisho wa usiku saa 10 au 11, washaka kati ya shaka fi tului alfajiri, juu ya kuchomoza alfajiri, kwamba pale alipokula ilikuwa alfajiri tayari au ilikuwa bado. Na yeye ni mtu wa kufunga, hiyo ni siku ya kufunga kama Ramadhani au kama si Ramadhani. Usije ukafanya kile kisa cha wale jamaa wamepiga daku lao, mtu na mke wake wamekaa wanaliangalia, akasema tusinzie kidogo, wakaamka kweupe na ubwabwa uko pale na machaza ya nazi na nini. Wakabidi washushe mapazia, wazime taa, wakatengeneza kiza. Wakasema limradi usiku sisi tunao mundani, wakapiga daku lao kwa kiza cha kutengeneza. Hatuzungumzii kiza cha kutengeneza, tunazungumzia kiza kile cha asili cha ulimwengu. Kwa hivyo unashaka kwa hapa ni alfajiri imeingia haijaingia, basi nini itakuwa? Walam yatabayani al-amru, na jambo alikubainika kwamba lilipokula ilikuwa alfajiri tayari au bado, saha saumuhu, funga yake itafanyaje? Itasihi, kwa sababu usiku ni wa uhakika, mchana ndo ambao wanautilia shaka kwamba umeingia hujaingia. Kwa hivyo mchana hautachukuliwa, tutachukua ule ule usiku. Lianna al-asla, kwa sababu msingi baqa'u al-laili ni kubaki kwa usiku, walfajru mashkukum fihi, na alfajiri ndio inatiliwa shaka kwamba imeingia au haijaingia. Na hasa kwa watu wa vijijini kule ambako hakuna umeme au umeme wake ni mdogo, adhana hazina mabomba, au pengine hata mjini, lakini siku hiyo kwa umeme umezimwa na mambo kama hayo. Kinyume chake sasa, ama lau akala akhira nahari, ama kama akala mwisho wa mchana akidhani jua limezama, pengine wingu limetanda, kama sasa hivi siku za kipupwe hizi laweza kutanda wingu mpaka likakudanganya ukafikiri jua lifanyaje, lishazama. Bila jitihadi, pasina kujitahidi, washaka akashaka akatia shaka fi ghurubi shamsi, kwamba jua lishazama lijazama, batala saumuhu, saumu yake itafanyaje? Itabatilika, kwa sababu huyu mchana na uhakika nao, usiku ndio wenye shaka nayo, na yeye haruhusiwi kula mchana kwa sababu amefunga, alikuwa subiri mpaka apate uhakika wa nini, wa usiku. Tofauti na yule aliyekula daku, yule alikuwa na hakika na usiku, mchana ndo hana hakika nao. Huyu ana hakika na mchana, usiku ndo hana hakika nao. Umeziona kesi mbili hizi, zifahamu tofauti. Naona kama kuna watu wengine bado hazijaingia kwenye vichwa. Yule anayekula daku si yumo ndani ya usiku, mchana ndo anautilia shaka kwamba umeingia hujaingia, kwa maana alfajiri. Lakini huyu aliyefunga yumo ndani ya mchana, Anatia shaka usiku umeingia hujaingia. Kwa hivyo huyu aliyefuturu kwa shaka saumu yake itakuwa batili, kwa sababu hana uhakika juu ya usiku, inawezekana kafuturu ndani ya mchana. Lakini yule aliyekula daku kwa kutia shaka kwamba alfajiri imeshaingia, itabaki saumu yake, kwa sababu usiku alikuwa na uhakika nao, maana ndio alikuwa anatoka nao. Lile unaotoka nalo ndio lenye uhakika. Si kama umetia udhu nyumbani kwako, si una uhakika una udhu, halafu umefika msikitini ukatia shaka udhu umetenguka hujatenguka, utaendelea kusali kwa sababu udhu una uhakika nao. Kutenguka ndio unatia shaka. Sasa shaka haichukuliwi, kinachukuliwa ni uhakika. Na kama uko usiku, usiku ndio una uhakika nao. Kwa hivyo na maana ukila daku utakuwa una uhakika umekula daku ndani ya usiku, mchana unautilia shaka. Lakini kama umefunga alafu ukafuturu huku una shaka ya usiku, mchana una uhakika nao, kwa hivyo utakuwa ujizuie kwanza usile. Kwa hivyo huyu atakuwa kaibatilisha saumu yake. Labda kwa mfano mwingine tugeuze, mke umemwacha halafu katia shaka, nilimrudia sijamrudia, tutachukulia umemwacha tu hujamrudia, kwa sababu kuacha ndo kwenye uhakika, kurudia hakuna nini. Lakini kama ulimuoa alafu katia shaka, nimemwacha sijamwacha, ndoa itakuwa na uhakika. Talaka ndo yenye nini? Yenye shaka. Lile lenye shaka hatulipi nguvu, tunalipa nguvu lile lenye uhakika. Hivi ndo sheria inavyosema. Tumefahamiana? Na hiyo ngumu kweli kweli. Kwa mfano mwanamume kaoa alafu akapata kichaa, na mwanamke akasema mimi nitaendelea kukaa na mume wangu, lakini tukatia shaka kabla hajapata kichaa alitoa talaka. Madhala tuna uhakika tutahesabu kwa ni mkewe tu. Maana kwenye kichaa ndo hawezi kutoa tena talaka, wala hawezi kututhibitishia. Kichaa hawezi kuthibitisha kama nimeacha usijaacha, maana tunachotegemea katika uthibitisho ni akili, na akili ndo haipo, ituthibitishie nini sasa? Haiwezi kututhibitishia. Kwa hivyo kama kuna ushahidi alimwacha, tutahesabu alimwacha. Na hapo ndo patakuwa na kazi kubwa sana kumrejea. Atamrejea vipi? Naye ni kichaa. Kichaa haachi, harejei. Na kama alimwacha ana akili yake, matatizo. Wako wanazungumzia habari za niaba na nini na mambo chungu zima. Lakini ikiwa alikuwa na kichaa halafu akapona, chochote kile kilichofanyika kwenye wakati wa kichaa tutakizinga, hata kama alitoa talaka kule itazingatia, kwa sababu ilikuwa kile ni kichaa. Kwa hivyo hizi sheria ni muhimu sana kuzijua na misingi yake. Kila tukaenda mbele utaona mambo yanavyojitokeza. Lianna al-asla baqa'u nahari, kwa sababu kwenye funga asili ni kubaki kwa mchana. Fanaharu mutayaqinun, basi mchana una uhakika. Walghurubu mashkukum fihi, na kuzama jua ndo kwenye kutiliwa nini shaka. Kwa hiyo tutachukua lile la nyuma tutalipa hukumu kuliko lile la mbele lenye kutiliwa shaka. Nadhani tumeelewana vizuri hapo eh? Ndo yale yale ya kusema fulani anakudai, halafu ukatia shaka nimemlipa sijamlipa. Kiungwana unatakiwa uamue vipi? Ananidai, kwa sababu lile la kudaiwa limethibitika, fulani ananidai. Kwa hivyo halafu katia shaka nimemlipa sijamlipa, bora uchukue hujam. Lakini kwa watu wa siku hizi usende kumwambia bwana nimekulipa sijakulipa. Tafuta mbinu, maana hata kama umemlipa atakwambia bado. Tafuta mbinu mpaka umuhisi. Wewe pita pale, jifanye unahesabu pesa nini, kumbe pesa unazo bwana, kunilipa unilipi. Unajua kumbe nilikuwa sijamlipa. Umefahamu eh? Lazima utafute mbinu, pengine atakupiga kirungu, atakuchaji mara ngapi? Mara mbili. Lakini ukitia shaka chukulia hujamlipa. Tumefahamiana? Alfaslu thani alahkamu shar'iyya. Sasa tutakuja kwenye kipambanuzi cha pili kwenye hukumu za kisheria. Somo hili tunalisoma kwenye usulul fiqh, katika vitabu vya fiqh vikubwa vikubwa bila usuli. Hivi vitabu vya fiqh vikishakuwa vikubwa tu, somo hili wanalisomesha kwa kiwango fulani, si kwa kiwango kama hichi. Hapa kwenye usuli wanakwenda ndani zaidi. Kwa hivyo ni somo la usul fiqh, lakini hata kwenye fiqh vitabu vikubwa wanalifanyaje? Wanalisomesha. Na kwa hivyo wale waliosoma sana fiqh ili kwao litakuwa ni papai kwa kijiko, tunateremka tu eh? Lakini wale ambao fiqh yao ni ndogo watahitaji kujifunza mambo mapya. Al-ahkamu shar'iyya, hukumu za kisheria. Al-kalamu ala al-ahkami shar'iyya, maneno kuhusu hukumu za kisheria, anakusudia sheria ya Kiislamu, yankasimu ila arba'ati mabahith, inagawanyika katika matafiti manne. Matafiti mangapi? Manne. Tafiti la kwanza al-hukmu, tafiti la pili al-hakimu, tafiti la tatu al-mahkumu fihi, na tafiti la nne wal-mahkumu alayhi. Kwa tutasoma al-hukmu wal-hakim wal-mahkumu fihi wal-mahkumu Alayhi. Sina haja ya kufafanua yote kwa sababu uko mbele kila moja litafafanuka. Tuanze na almabathu alawwal, alhukm. Tafiti la kwanza hukumu. Taarifu, utambulisho wake. Aksamuhu, vigawanyo vyake. Anwa'u kulli qismin, aina ya kila kigawanyo. Taarifu alhukmu, utambulisho wa hukumu, yani definition, fasili. Alhukmu fi lughati, hukumu katika lugha ya Kiarabu alman'u, asili yake ni kuzuia. Kuhukumu manake nini? Kuzuia. Wa inda alusuliyina, na katika watu wa usuli ndio fani tunaisoma hukumu ni hii ifuatayo. Hapo ndo definition inapoanza. Huwa khitabu Allahi ta'ala almutaalliqu bi af'ali almukallafina biliqtidai au at-takhyiri au alwad'i. Hapa ndo inapokuja taarifu, utambulisho wake. Huwa khitabu Allahi, hili ni agizo la Mwenyezi Mungu Taala mtukufu. Hiyo hukumu ni agizo la Mwenyezi Mungu. Siku hizi tukisema agizo manake kama vile amri. Kuna lile agizo kwamba mmekuagiza uniletee kitu fulani, uniletee kitu fulani, eh? Lakini vile vile neno la maana ya pili ya agizo manake ni amri, katutaka tufanye. Ndio khitabu. Na wengine watafsiri neno kwa neno hutubio, lakini Mungu hatoi hutuba. Mungu hahutubii, tunahutubia ni sisi, eh? Khitabullahi ni agizo la Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, almutaalliqu, lenye kufungamana bi af'ali almukallafina, na vitendo vya wanaolazimishwa na sheria, vitendo vya watu wenye akili timamu walio Waislamu, watu wazima, ndio mukallaf. Kwa hivyo agizo la Mwenyezi Mungu linafungamana na vitendo vya watu wa aina hiyo, biliqtidai, kwa njia ya kulazimisha, au takhyiri, au kukhiarisha, au alwad'i, au kuwekeza. Njia tatu: kwa njia ya kulazimisha au kukhiarisha au kuwekeza. Naomba upige mistari mitatu tofauti. Kwenye iqtidhaa piga mstari peke yake, kwenye takhyiri piga mstari peke yake, na kwenye wad'i piga mstari peke yake, uweze kujua mambo matatu ya iqtidhaa, takhyir na wad'i. Agizo huwa khitabu Allah Ta'ala, hilo ni agizo la Mwenyezi Mungu mtukufu, almutaalliqu, lenye kufungamana bi af'ali almukallafina, na vitendo vya wanaolazimishwa na sheria, biliqtidai, kwa njia hiyo ya kulazimisha, au takhyiri, au ya kukhiarisha, yani anakuwa na uchaguo na choice, akitaka anafanya, akitaka hafanyi, au alwadhi, au kuwekeza, kwa maana kuwekea jambo jingine kwa ajili ya jambo jingine. Tutaona huko mbele. Hiyo ndio watu wa usuli. Kwa hivyo watu wa usuli fiqh wakiuliza ma huwa alhukmu, utaanzia hapo, huwa khitabu Allah ta'ala almutaalliqu bi af'ali almukallafina biliqtidai au takhyiri au alwad'i. Umemaliza definition. Kwa wale waliosoma skuli wanajua haya mambo, hasa waliosoma mambo ya chemistry, mambo ya physics, suala la definition linakuwa muhimu sana, hasa katika ma chemistry teacher. Unakumbuka mambo ya chemistry na masuala ya ma definition. Kama definition huziwezi, chemistry itakupa tabu sana. Kwa hivyo na hii vile vile lazima ujue definitions, utambulisho wake. Hao ndio watu wa usuli fiqh wenyewe. Wa inda alfuqaha, na kwa watu wa fiqh, yani watu wa sheria moja kwa moja, si watu wa falsafa ya sheria. Hii usul fiqh ndio falsafa ya sheria, iko juu ya sheria kitaaluma. Watu wa sheria ni wale ambao tayari sheria ishatungwa, wanazifanyia kazi tu. Hawa wako kwenye usuli, wako juu, wanakwenda kuzichambua zile sheria zenyewe. Hasa kwa watu wa sheria, huwa al-atharu, ni ile athari alladhi yaktadhihi, ambayo huhukumiwa khitabu shari, na agizo la Mwenyezi Mungu fil fi'li, katika vitendo, kalwujubi wal hurmati wal ibaha, kama vile wajibu, haramu na uhalali. Hizi ndo ahkamu. Wewe kitabu chako kiko wapi leo? Wewe huna kitabu hicho hata siku moja? Eh? Leo kiko wapi? Ukitikisa kichwa hivi inakuwa sifahamu. Umekisahau, hukutokea nyumbani kwako, umetokea nyumbani kwa mtu mwingine. Sawa mzee. Sijakuzoea hivyo mie kwa kimada, amezoea unatokea nyumbani kwako tu. Yaani mada hizi za kuzungumza, katika hizi mada za kuzungumza mimi sijakuzoea wewe kuzungumza namna hiyo. Ulifikiri kimada vipi manake? Mada za kuzungumza yani. Haya, kwa hivyo katika fiqh kuna alwujubu walhurmatu walibaha. Hakuna anayekwenda live, wao wanajua wote. Alwujubu walhurmatu walibaha ni ule wajibu na uharamu na uhalali. Kwa hivyo kwenye fiqh wanaizungumza ile hukumu yenyewe iliyotolewa. Lakini kwenye usuli wanaizungumza hukumu tangu inapotengenezwa. Labda nikupe mfano mwingine haraka haraka tufahamiane. Inakuwa kwa mfano kuna kiwanda alafu kuna supplier. Una kiwanda industry kinatengeneza bidhaa, alafu kuna msambazaji wa bidhaa. Huyu msambazaji wa bidhaa anaisambaza bidhaa ishatengenezwa.
Lakini yule wa kiwandani anaanza kwenye raw material, mali ghafi, mpaka anaitengeneza ile bidhaa. Kwa hivyo usulul fiqh unakuwa ni kiwanda cha kutengeneza sheria, lakini fiqh inakuwa sasa ndio maghala na maduka ya kuisambaza nini sheria ambayo ishatengenezwa. Kwa kwenye fiqh unapata kitu product kamili ishatengenezwa. Kwenye usuli unaanza tangu inapoanza kutengenezwa ile sheria. Kwa hivyo usul fiqh uko juu zaidi kuliko ile fiqh yenyewe, na ndio maana hata likitokea kosa kwenye fiqh, usul fiqh una nafasi ya kurekebisha, kwa sababu usul fiqh ndio kiwanda cha kutengeneza sheria. Kwa hivyo hapa tunasoma taratibu za kutengeneza sheria ya Kiislamu. Tumefahamiana vizuri hapo? Atakupa mfano. Fa qawluhu ta'ala, basi kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema aufu bil uqudi, Suratul Maida, ya alladhina amanu aufu bil uqudi, enyi mlioamini timizeni makubaliano au tekelezeni mikataba. Yani uqud inakuwa aqdi ni mkataba, na uqud inakuwa ni mingi mikataba. Aufu, timizeni, tekelezeni mikataba, tekelezeni makubaliano. Aya nzito sana, lakini watu wengi tunaipita haraka haraka. Suratul Maida yenyewe, ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqud, enyi mlioamini timizeni mikataba, tekelezeni makubaliano yenu. Mnapokubaliana muwe waungwana wa kutekeleza yale mnayokubaliana. Hii ni sehemu ya imani. Kasema ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqud. Hii ni Suratul Maida yenyewe, tena aya ya kwanza ndio sura inafunguliwa kwa aya hiyo, ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqud, sura ya 5 aya ya kwanza, Suratul Maida. Maana sura ya kwanza ni Al-Fatiha, ya pili Al-Baqara, ya tatu Al-Imran, ya nne Nisa, ya tano Al-Maida, kwa mpangilio wa msahafu. Aya ya kwanza tekelezeni. Kwa hivyo kutekeleza mikataba. Hadha an-nass, dondoo hili lililotoka kwenye Qur'ani, almutaalliqu, linalofungamana biifa'il uqudi, kutimiza mikataba, huwa nafsuhu, dondoo lenyewe hili, alhukmu shar'i, ndio hukumu ya kisheria inda al-usuliyina, kwa watu wa usuli. Watu wa usuli wanasema hukumu ndio hiyo aufu bil uqud, kwa sababu ndio ilipotengenezwa sheria ya kutimiza mikataba. Aya hii ndio inatengeneza sheria ya kutimiza mikataba, na mikataba imetajwa kwa wingi hapa, uqud, makubaliano yote. Kwa hivyo ndoa ni mkataba, biashara ni mkataba, kukodisha ni mkataba, kumwajiri mtu kufanya kazi ni mkataba. Wala usichukulie lazima hiyo imeandikwa. Makubaliano tu yote ni mkataba. Kwa nafikiri ndoa za mababu zetu na mabibi zetu ziliandikwa? Kulikuwa kuna vyeti vya ndoa wakati huo na risiti. Si ushapinda goti tu. Zawajtuka iyaha bihukmi kitabillahi munazzal wa sunnati nabiyil mursal wa ala imsaki bima'rufin au tasrihin biihsan. Sema qabiltuha, umemkubali, ngoma tayari, ndo mkataba ule. Na kwa wale wa manga unachezea kofi la mgongo. Ba! Zamani wewe umepigwa kofi, ulilipata kidogo eh? Wa zamani wa manga lazima upate kofi la mgongo. Weka, ukichelewa kidogo kuinuka, mwanamume jikaze, unapigwa kofi la mgongo. Siku hizi imeanza kupungua pungua, mila si nzuri ile, wengine hufanya chuki likawa kofi kubwa, pengine binamu yule kamkosa yule binti anakuja kukutandika wewe. Na wengine mikono yao kama misasa, kofi lake linachuna. Zile desturi tu, wala dini haijazungumza hivyo. Mimi sikuwahi kupigwa kofi, nilinyanyuka nikalipangua. Wakati ule bado mbichi kijana ile. Maliza tu ile fatha hajaanza kutamka yule cheka, mimi niko wima tayari, anayekuja na aje shampangua. Na nyie mkongwe mnayo bado ile Pemba mila ile mmechukua kwa manga ile mmeitia, na nyie Waswahili pia mnaiga mambo ya kimanga. Haya, twende. Aufu bil uqud, timizeni mikataba. Kwa mkataba wa aina yote, ikiwa wa vita, ikiwa wa amani, baina nchi na nchi, baina kampuni na kampuni, baina mtu na mtu, baina serikali na raia, zote ni aufu bil uqud. Hata hii siasa ya kusema watu wanatoa ilani yao ya uchaguzi au manifesto yao kwamba tukishinda tutafanya hili, tutafanya hili, tutafanya hili, ndio mkataba ule. Hasa ukichaguliwa, aufu bil uqud, timiza mkataba, yale uliyoahidi yatekeleze. Zote zinaingia katika aufu bil uqud, timizeni mikataba. Kwa hivyo imekuja katika maana pana sana, haikuzungumzia habari za ndoa tu. Aya ya kwanza ya Sura Al-Maida. Hadha an-nasu al-mutaalliqu, basi ndio hili linalofungamana bi ifa'il uqudi, la kutimiza mikataba, huwa nafsuhu, ndio lenyewe al-hukmu shar'i, hukumu ya kisheria inda al-usulina, kwa watu usuli, kwa sababu ndio linalotengeneza sheria zote za kutimiza mikataba. Wa atharuhu, na athari zake, wa ma yaktadhi, na anayoamuliwa min wujubi, katika kupasa alifai kutekeleza bila uqudi mikataba, huwa al-hukmu, ndio hukumu inda al-fuqaha, kwa watu wa fiqh.
Kwa watu wa fiqh wataangalia aufu bil uqudi, watakuletea ndoa, ndio itakuwa aufu bil uqudi, watakuletea mkataba wa biashara, aufu bil uqudi. Wao wanakwenda kwenye vitu vinavyotendeka sasa, lakini watu wa usuli wanakupa ile falsafa nzima ya ulazima wa kutekeleza mikataba. Watu wa fiqh wanakwenda kwenye ile mikataba yenyewe mmoja baada ya mwingine. Na kwa watu wa fiqh watakwambia kwa hivyo ni lazima kutekeleza mkataba kwa mujibu wa aya hii, aufu bil uqud. Wa mithluhu, na mfano wake vile vile, wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni sala na toeni nini? Zaka. Kwa watu wa usuli watakwambia hiyo ndo amri, lakini sasa watu wa fiqh watakwambia huo ndio wajibu wa kusali na wajibu wa kutoa nini? Wa kutoa zaka. Wale watakuja kwenye vitendo, wale watabakia kwenye uchambuzi wa ile sheria yenyewe. Wa qawluhu subhana, na kauli yake Mwenyezi Mungu kusema wala taqrabu zina, wala msisogelee zina. Wengine wanasema msikaribie, wengine wanasema msisogelee. Lakini hiyo ndo maana hiyo hiyo moja tu. Kwa hivyo katika usuli itakuwa hii ndio ile amri ya kukataza ambayo inaitwa nahi. Katika jeshi hakuna katazo, kuna amri ya kutekeleza na amri ya kutokutekeleza. Ndio utasikia jeshi lilitoa amri ya kutotembea ovyo, wanaita amri wao. Hatusemi katazo la kutembea ovyo, wanasema amri ya kutotembea ovyo. Lakini ndio ile ile amri ya kuto na amri ya kutekeleza na kuacha kutekeleza. Huku kwetu sisi kuna amri na katazo. Tumefahamiana? Kwa hivyo hili ni katazo au amri ya kuto. Inaosema wala taqrabu zina, wala msisogelee nini? Zina. Kwa watu wa usuli hapo ndo penye dondoo lenyewe na sheria yenyewe. Lakini watu wa fiqh watakwambia nini? Almutaalliqu binnahi, iliyofungamana na katazo, ani zina la zina, huwa alhukmu inda alusuliyina, ndio hukumu kwa watu wa usuli. Wa atharuna, athari zake, almutaratibu alayhi, zinapatikana juu yake. Wa huwa nayo ni nini? Hurmatu zina, uharamu wa zina. Huwa alhukmu inda alfuqaha, itakuwa ndio hukumu kwa watu wa nini? Watu wa fiqh. Tumekuwa watu wa usuli ni kama kiwanda na watu wa fiqh ni kama wasambazaji wa bidhaa za nini? Za kiwanda. Wote wako katika mlolongo mmoja wa kazi, mmoja anatengeneza na mmoja anasambaza, lakini ni kitu kinachoingiliana. Wa mithlu, na mfano wake, la yaskhar qaumun min qaumin, aliposema Mwenyezi Mungu wasiwadhalilishe watu watu wengine. La yaskhar qaumun min qaumin, wasiwadhalilishe watu watu wengine, kuwaona hawa watu duni hawana maana, wakavirondo, pangu pakavu tia mchuzi. Wasidhalilishane. Hii iko wazi. Na hiyo katika sura gani? Mnaikumbuka nyote. Al-Hujurati, wala askhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan min wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna. Wa qawlu azza wa jalla, na kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema fa in khiftum alla ta'dilu fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alayhima fi maftadat bih. Suratul Baqara hiyo ambayo ni sura pili aya 229 inazungumzia habari za khulu. Inazungumzia habari za nini? Khulu. Na tukumbushane tu katika fiqh, maana watu wengine fiqh wanaisahau kidogo. Katika kutoka kwenye ndoa ziko njia nyingi za kutoka kwenye ndoa, lakini njia maarufu ya kutoka kwenye ndoa kwa mwanamume ni talaka. Sasa mwanamume anasema mimi sitaki tena kuendelea na ndoa hii, anatoa nini? Talaka, anatoka kwenye ndoa. Lakini mwanamke anatoka kwenye ndoa naye akiwa hataki kuendelea na ndoa hiyo, lakini kwa kitu kinaitwa khulu, kujivua, kwamba mimi sitaki tena kuendelea na ndoa hii. Lakini kwa mwanamke atalazimishwa alipe mahari au gharama. Wakati mwingine inakuja gharama tu, si lazima mahari, kwa sababu kuna mambo mengi. Wakati mwingine unaweza kumchukua mwanamke alafu ukamsomesha mpaka chuo kikuu, akawa na degree 1, 2 mpaka 3, akakuzidi we, alafu ndo akapata mshefa huko chuo kikuu, we mburumatari huku, akawa hakutaki tena. Tena hizo kesi nazo nyingi. Kwa mwanamume kamsomesha mke wake kwa bidii kweli kweli, alipopata elimu ya juu akamwona yule hafai tena, yule mume aliyemsomesha ndio hafai. Actually siwezi kukaa na mtu ignorant, eh? Illiterate, you see, you know, eh? I cannot stay with an illiterate person, you see. Tayari wewe ushakuwa illiterate, yani hujasoma, jahili, ummiyina la ya'lamuna alkitab. Umeona mambo hayo? Anakuja namna kama hiyo, unaambia lakini gharama zangu, unaanza you will be paid your cost. Utalipwa gharama zako. Sema gharama gani kwani wewe umetumia? Na kuna mshefa huko tena pengine anamwaga tu mpunga, eh? Mali za kifisadi anamimina tu. Kwa hivyo unakuja kuhesabu mahari, unahesabu na gharama za kumsomesha. Tena Kwa wakati huu, sio kwa wakati ule. Ile mahari nayo unakwenda benki kupiga hesabu, miaka 10 iliyopita milioni 1 ilikuwa sawa na shilingi ngapi kwa leo? Shenzi type. Unamletea receipt ya benki sasa katika valuation kwamba kama nilipa mahari milioni 1 sasa hivi ni sasa na milioni 3, kama zilikuwa milioni 5 sasa hivi ni 15 hizi. Plus na hizi za kukusomesha chuo kikuu na nyingine nyingine za matibabu ya ovyo na nini na marangi ya mdomo na hivi pa unamrudi. Si kama mbwai mbwai wamesema tu Tanga, ubaya ubaya tu. Haya, tusichochee sana, lakini wakati mwingine tueleze ule uhalisia. Wengine wanafanya hivyo eh? Wengine haitokei hivyo, kunakuwa na sababu nyingine, sio kila mahala panakuwa na uhasama kwa kiasi hicho. Sasa hiyo ndio khulu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema fa in khiftum, mkiogopea alla yuqima hudud Allahi, kwamba hawatotimiza, hawatosimamisha mipaka ya Mwenyezi Mungu ndani ya ndoa yao. Wamefika mahala wanachukiana kiasi ambacho sasa tena hawawezi kukaa tena pamoja, wanadharauliana kupita kiasi. Basi fala junaha alaihima, hakuna ubaya kwao, fi maftadat bi, kwa kile alichojikombolea nacho mwanamke, yani kujitoa kwenye ndoa, akatoa chochote kumwambia mume, chukua hichi unipe talaka yangu, si kosa ikifikia hivyo. Ikiwa utashi wa kutoka kwenye ndoa uko kwa mwanamke, hauko kwa mwanamume, basi si vibaya kwenda hivyo. Hii inaitwa khulu, mwanamke kujiondoa. Siku moja nilizungumza jambo hili, watu fulani walikuwa wanasoma chuo kikuu, wakaniambia kwa nini sasa mwanamke atoe gharama? Nikamwambia kwani huyu mwanamume alimpata bure yule? Sina alitoa gharama. Sasa ikiwa tutaiweka sheria kuwa mwanamume aliyetoa gharama anaweza akaacha bila kulipa chochote, na mwanamke ambaye hakutoa gharama anaweza kutoka kwenye ndoa bila kulipa chochote, tutakuwa tumemwonea mwanamume. Kwa sababu mwanamke anaweza sasa kujipendekeza kwa mtu tajiri, alafu akataja mahari makubwa sana, akaolewa, alafu baada ya mwezi akasema sina interest na wewe, sitaki tena mimi kukaa na wewe, na mahari kishachukua. Lakini mwanamume akitoa talaka ni yeye mwenyewe sasa kujitathmini kwamba umekubali kupoteza kila kitu chako, kwa sababu wewe ndio umetoa mahari na gharama. Au tuchukue falsafa baniani. Baniani mwanamke ndo anayetoa mahari, sio mwanamume. Sasa hivi nyote nyewe mngekuwa mnasubiri kuposwa na kukatiwa mahari yenu kama mngekuwa mabaniani. Kwa falsafa yao nasema, falsafa yao. Na wengine siku hizi wanasema bora kushare pande zote mbili kitoke kitu, ili ile ndoa ionekane kwamba anayeoa katoa na anayeolewa katoa. Lakini huku kwetu ukileta hiyo nafikiri itafanya kazi? Hey, balaa lake litakuwa si dogo. Usawa kwenye mambo mengine tu, katika hili ukizungumza usawa itakuwa vurugu kubwa sana. So tunataka usawa, tuwape viti sawa sawa kwenye bunge, kwenye baraza, kwenye udiwani. Mahari je, tugawane sawa sawa vile vile? Ah, huko tuendelee vile vile, mwanamume ndo apigwe virungu mpaka wote manundu ya kichwa. Haya bwana, ndio dunia inavyokwenda lakini kuna mengi sana. Fi maftadat bi, katika kile ambacho atajikombolea mwanamke, basi hakuna ubaya wote. Hiyo ni Suratul Baqara sura pili aya 229. Almutaalliqu, inayofungamana bi akhdhi zawji, kwa kuchukua mume, badala malia, kibadala cha kimali, min zaujati, kutoka kwa mkewe, mukabili, kwa mkabala tatliqiha, wa kumpa talaka. Huwa alhukmu inda alusulina, hiyo ndio hukumu kwa nani? Kwa wanausuli. Wa atharuna, athari zake, almutaratib alayhi, zinazoambatana nazo, wa huwa ibahatu iwad alkhulu, inako ni kuhalalisha kibadala cha kule kujivua, yani ile khulu yenyewe. Huwa alhukmu inda alfuqaha, ndio hukumu kwa wanafiki. Hiyo imefahamika vizuri. Wa mithlu, na mfano wake vile vile Mwenyezi Mungu aliposema wa idha halaltum fastadu, na mtakapohalalika jiwindieni. Watu wakiingia kwenye hija wakishafanya ihram wanaruhusiwa, hawaruhusiwi kuwinda, wanazuiwa kuwinda mara tu baada ya kuingia kwenye nini? Ihram. Lakini kuna wakati wake unakwenda na ratiba, vitendo vya hija vinakwenda, vikifikia mara fulani unaambiwa sasa basi mmehalalika, mshatoka kwenye nini? Miko ya ihram, mshatoka kwenye miko. Kwa hivyo hapo mnaweza mkawinda. Ndio aya inasema wa idha halaltum fastadu, mtakapohalalika kwenye hija basi mtajiwindia mnavyotaka. Suratul Maida, hiyo ni sura 5 aya ya pili. Aya ya pili ikasema anasu nafsu, dondoo lenyewe, wal hukmu lusuli, ndio hukumu ya kiusuli. Wa ibahatu saidi, na kuhalalisha kuwinda, linasi, kwa watu, baada tahalluli, baada ya kuhalalika, min alihrami, na ile ihramu ya hija au umra, huwa alhukmu alfiqhi, ndio hukumu ya kifiqhi. Kajitahidi kutoa mifano ili tuweze kutofautisha baina hukumu ya usuli na hukumu ya nini? Ya fiqhi. Kwa hiyo fiqhi inafanyia kazi ile last product, kile kitu cha mwisho kilichozaliwa na sheria kinafanywa kazi na fiqhi. Usuli inakuwa iko mwanzo katika kuizalisha ile sheria yenyewe. Wa khitabu Allah Ta'ala, na agizo la Mwenyezi Mungu mtukufu, au kalamuhu, au tuseme maneno yake, Yashmalu almubashir minhu wa huwa alquran, inakumba yale ya moja kwa moja ambayo ni Quran, au biwasitatin, au nyingine ya kupitia kati, wa huwa sunna, nazo ni sunna za Mtume. Maana sunna ya Mtume yanakuwa si maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini ni agizo la Mwenyezi Mungu vile vile, kwa sababu yeye ndio alomwambia waambie hivi. Kwa hivyo anachosema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwa niaba ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nacho kinaingia katika sheria. Wal ijma'i, na makubaliano ya wanazuoni, wakikaa wanazuoni wakakubaliana, ama kukaa pamoja, au kila mmoja akatoa kauli katika maeneo mbalimbali, lakini wakazungumzia jambo lile lile moja, inaitwa ijma'i, ambayo huko mbele itakuja. Tumeigusa kule nyuma kwa kiasi fulani. Wal qiyasi, na qiyasi, wa baqiyati al-adilla, na hoja nyingine zote zilizobaki. Fa kullu wahid min hadhihi al-adilla, basi kila mmoja katika hoja hizi huwa al-hukmu shar'i inda al-usulina, ndio hukumu ya kisheria kwa watu wa usuli. Kwa hivyo hukumu ya kisheria kwa watu wa usuli ni aya au sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi au makubaliano na zuoni au kiasi au zile tulizosema kule istihsani, istishabu, masalih mursala, saddu dharai, zote zile tulizosema nazo zitakuwa ndio hoja zao na hoja ndio hukumu zao za kisheria. Atakwenda kwenye ufafanuzi. Fa qawluhu alayhi salatu wasalam, basi kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam la yarithu alqatilu, harithi muuaji, muuaji harithi, yani mtu aliyemuua mwenziwe asitarajie kumrithi. Mtoto akimuua baba yake hatomrithi baba yake huyo, na baba akimuua mwanawe hatomrithi mwanawe huyo, na mume akimuua mkewe hatamrithi mke wake huyo, na mke akimuua mumewe hatamrithi mume wake huyo, na ndugu hali kadhalika, na mwingine yote. La yarithul alqatilu, akimuua yule ambaye anamuua. Kwenye hadithi nyingine kaisema la yarithul qatilu qatilahu, muuaji hamuui yule aliye, hamrithi yule aliyemuua, kwa sababu atakuwa kamharakisha, na mara nyingi inakuwa na tamaa ya ile mali. Hadha nasu nafsuhu, dondoo lenyewe hili almutaalliqu lilofungamana biwadhi alqatli, kwa kuweka uuaji mani ankuwa ni kizuizi min almirathi, cha mirathi, huwa alhukmu alwad'i, ndio hukumu ya uwekezaji inda alusuliyina, kwa watu wa usuli. Maanake hukumu haiko kwenye kuua, hukumu iko kwenye kurithi. La kuua litakuwa moja na la kurithi litakuwa jengine. Kwa hivyo yeye atakuja tauliwa ikithibitika kuwa kaua kwa makusudi, naye atauliwa, lakini na mirathi hatopata. Kwa hivyo sasa hapa tunazungumzia hukumu ya mirathi imewekezwa kwenye mambo ya kuua, kwamba akitokea kuua basi mirathi itafanyaje? Itaondoka. Wa atharuhu, na athari yake almutaratib alayhi, inayoambatana nayo, au alladhi yaktadhihi, au inayoiamua, wa huwa alhirmanu, nako ni kunyimwa min almirathi, mirathi, huwa alhukmu inda alfuqaha, ndio hukumu kwa wanafiki. Wa mithlu, na mfano wake hadithi inayosema la yakbalu Allahu salatan min ghairi tahurin au tuhurin, tuhurin bidhammi ta, itieni tuhurin, ta itiwe dhamma, ndio fasaha yake kuliko tahur. Tahur ni maji, tuhur ni ile tohara yenyewe. Wa anzalna minas samai ma'an tahura, tahura ni yale maji yanayotoharisha, tuhur ni kule kutoharika, Kwa min ghairi tuhurin, pasina tohara. Mwenyezi Mungu akubali sala ambayo haina tohara. Kama ukuweza kutia udhu utatayamam, alimradi uwe na tohara. Na kama huwezi ndio utasali hivyo hivyo, kwa sababu ni dharura. Yatadhamanu ja'lu taharati shartan lisala, inadhamini kuifanya tohara kuwa ni sharti ya nini? Ya sala. Kwa hivyo ni hukumu ya uwekezaji. Ile tohara yenyewe sio unaoitafuta wewe, unatafuta tohara kwa ajili ya kufanyaje? Ya kusali, au kwa ajili ya kusoma Qur'ani, au kwa ajili ya kuomba dua. Kuna maeneo mengine tohara inakuwa si wajibu, lakini ni jambo zuri. Kila ukiwa una tohara katika jambo la kheri ni bora bora zaidi. Unakwenda kutoa mawaidha una tohara, unakwenda kusikiliza darsa una tohara, Hata kama si ya kusali. Kwa mfano zile darsa za baada ya asiri za mwezi wa Ramadhani, wewe ushasali asiri huko, lakini unakwenda msikiti mwingine kusikiliza nini? Darsa, na darsa itamalizika kabla ya magharibi. Lakini vizuri kwa una udhu, vizuri kwa una tohara. Si lazima pale, lakini jambo zuri. Mnakwenda kuomba dua, mnafanya dua, ni vizuri kuwa na tohara na mambo mengi ya kheri. Lakini kuna eneo linakuwa ni lazima, kuna eneo linakuwa ni jambo la sunna au jambo lilokuwa zuri. Kwa hivyo sasa tohara inakuwa ndio imewekezewa kwa ajili ya sala. Sala unapojitoharisha hasa lengo lako ukaingia kwenye ibada nyingine, sio ile ya tohara. Kwa hivyo inakuwa imewekezwa. Walmuradu bil iqtida, na muradi wa kuhukumia at-talabu, lile agizo, sawa kana talab al-fi'li, ni sawa sawa kwamba agizo la kitendo, am talab at-tarki, au agizo la kuacha. Talab katika dini, agizo au unalotakwa kulifanya ni mambo mawili, ama unatakiwa ulifanye au unatakiwa uliache.
Kuliacha nako vile vile ni jambo, na kulifanya nako ni nini? Jambo. Ndio maana siku moja nilijaribu kuzungumza kwamba mtu ambaye hazini halafu mathalan akawa hana uwezo wenyewe wa kuzini, hawezi kuambiwa kaacha zinaa. Ikiwa mfano jongoo wake apande mtungi, sijui nikisema jongoo apande mtungi tunaelewana? Ikiwa jongoo wake apande mtungi alafu sasa mimi najizuia sana na zinaa. Unajizuia sana na zinaa vipi? Kwa sababu ukipewa huiwezi. Kwa hivyo huambiwi kuwa wewe umejizuia na zinaa, inaambiwa zinaa imejizuia na wewe. Kwa hivyo ile si tarku, ile si tarku. Au kuna mtu alikuwa anapiga tungi, anapiga tungi we mpaka akaumwa figo lake moja likatoboka likabakia moja tu. Akamwambia daktari, ukinywa sasa pombe utakufa, ile figo la pili litakwenda zake. Sasa mimi nishatubu, nimeacha pombe siku hizi. Katubu huyu au kalazimika? Pana mashaka kidogo kuhesabu kuwa ile toba. Pana mashaka kuhesabu kuwa ile ni nini? Ni toba. Pana mashaka kwa sababu hawezi, akifanya atajua. Tarku, kuacha, manake jambo unaliweza, unalimudu, pochi imejaa, mademu nje nje, una uwezo kila kitu, afu kasema a na mtu mzima wako anakuomba, mzee nipe, mzee nipe, unaambia a, hii sio, subiria kwako. Hapa ndo unakuwa umeacha lile jambo, unalimudu, unaliweza, ndo tarku. Tumefahamiana? Sio ile kwamba hulimudu ukasema umeacha, hujaacha, limekuacha. Tumefahamiana? Na ndio maana umekaa barazani napita mtu sema afana aleki zama zangu ule hakatishi nguruwe pita we sina mkuki mimi afana aleki eh? Sasa hiyo sio. Kwa tarku iwe una uwezo wa kufanya ukaacha. Ndio pale unapolipwa thawabu na unapohesabika kwa kweli umefanya ucha Mungu. Tumeelewana? Twende. Kwa hivyo talabu tunaizungumza eh? Atalabu sawa kana talaba alfi'li au talaba tarki, wa talabu alfi'li in kana jaziman, na utashi wa kutenda ukiwa ni walazima au umekaziwa, jaziman umekazwa, basi fa huwa lijabu, itakuwa ndio wajibu. Jazim manake umekazwa kwamba lazima ufanye, kama hujafanya utapata dhambi, basi utashi huo utakuwa ni utashi wa lazim, ndio itakuwa wajibu au fardhi ikiwa umekaziwa sana lile jambo. Wa in kana ghaira jazimin, na ikiwa hujakaziwa, fa huwa nadbu, hiyo ndio sunna, kwamba fanya, unahamasishwa, unabembelezwa, inaitwa mandubu katika mambo ya usul fiqh, hata katika fiqh mandubu. Maana kwa mfano rakaa mbili za kabla alfajiri si faradhi, lakini ni sunna kubwa sana, ina fadhila nyingi. Witri si faradhi, lakini ina fadhila kubwa sana, lakini haikukaziwa sana. Lakini sala alfajiri, sala dhuhuri, sala alasiri, magharibi, isha, hizi ni faradhi. Na fardhu ukiziacha unapata dhambi. Zile mandubu ukiacha hupati dhambi, lakini unakuwa umepoteza fursa kubwa sana. Umepoteza fursa kubwa sana. Tumefahamiana? Na kufunga Ramadhani ni fardhi, lakini kufunga mfano kama hii Ashura, kufunga Arafa, kufunga Jumatatu na Alhamisi, kufunga siku tatu kila mwezi, hizi zitakuwa ni mandubu. Ukiziacha umepoteza fungu kubwa la thawabu, lakini huna dhambi. Lakini zile za lazima ukiziacha itakuwa ni dhambi. Na ilivyo kwenye zaka na sadaka, ukiacha dhambi, ukiacha kutoa zaka kuna dhambi, ukiacha kutoa sadaka hakuna dhambi, lakini umepoteza thawabu kubwa sana, fungu kubwa la thawabu unazozihitaji. Kwa hivyo hilo lazima ulitofautishe. Wa talabu tarki, na agizo au utashi wa kuacha, in kana jaziman, ikiwa umekazwa, fa huwa tahrimu, ni haramu. Wa illa, na kama hujakazwa, fa huwa alkaraha, ndio makruhu. Kwa hivyo tunapata sheria nne: sheria ya wajibu na mandubu, na sheria haramu na makruhu. Zinagawika, zinakuwa ngapi? Nne. Na msingi wake ni kwamba wajibu na haramu ni vile vilivyokaziwa sana, kwamba wajibu umekaziwa lazima ufanye, na haramu umekaziwa lazima uache. Mandubu hujakaziwa sana katika kufanya, lakini kuna fadhila nyingi. Na makruhu hujakaziwa sana kuacha, lakini itakuharibia, inakupaka matope, inakupunguzia nafasi ya kusonga mbele katika uchamungu na kuacha haramu. Na ukizoea makruhu, haramu itakuwa rahisi kuingia. Na ukizoea kuacha zile mandubu na kuiacha fardhi, itakuwa rahisi kufanyaje? Kuiacha. Kwa hivyo hizi za mandubu zinatakiwa sana ujihimize ili ujenge uwezo wa kupenda kutekeleza fardhi, na makruhu ujihimize sana kuacha ili uzidi kuimarisha uwezo wa kuacha la haramu. Kwa hivyo inakuwa kama vile wajibu na mtoto wake na haramu na mtoto Wake. Wajibu mwanawe ni mandubu na haramu mwanawe ni makruh. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa mujibu wa sheria. Ingawa wako watu wamekuja na msimamo mkali siku hizi wanasema hakuna cha makruhu wala mandubu, kuna wajibu na haramu tu, mambo mawili tu basi. Kwa sababu wanasema innal halala bayyin wa innal harama, vilobakia vyote tunapita shubha tu, bainahum umuru mushtabihat. Tunakubali kwamba huo ndo mtazamo uliokuwepo mwanzoni, lakini baadaye wanazuoni wamekuja kufanya uchambuzi ndio wakafikia hapa. Sasa wao kwa sababu hawataki uchambuzi wa wanazuoni, wataka turudi nyuma. Masahaba ndo msimamo wao ulikuwa msimamo wa sahaba, ama wajibu wa maharamu, vya utata anaviacha, hapiti kati na kati na kati. Lakini tumeona hapa maisha ya masahaba walivyo, na tukaona jinsi walivyoishi katika karne zao na karne zetu sisi, ni mambo magumu kwa kweli. Kwa sababu hatuwezi kwa mambo yote tufanane nao, yako ambayo tutajitahidi kufanana nao, lakini mengine kimazingira, kimaendeleo, mengine hata kifikra hatuwezi kufanana nao. Achilia mbali masahaba, wazee wetu tu wa zamani tu hapo. Kuna watu hapa Zanzibar walikuwa wanatoka mashamba kusini na kaskazini Unguja kusali Jumaa Malindi pale. Anatoka baada ya alfajiri shamba anakuja kusali Ijumaa tu kwa miguu. Hapo Malindi anakuja msikiti wa Ijumaa Malindi anasali Ijumaa tu kwa miguu, anatoka shamba ya kaskazini Unguja kusini Unguja, na anaona raha na anarudi kwa miguu. Sasa hizi msikiti uko hapo mbele Mwembe Shauri hapo, endi mtu kwa miguu anapanda daladala au atapanda baskeli. Sasa mambo mengine sijui wao kwa, lakini kwa mazingira yao ilikuwa pia shida usafiri, kuyaonea raha yale mambo, ulimwengu hauna watu wengi, vitu vingi tu vilikuwa vinasababisha mpaka wafanye hayo.
Ndio maana nasikia kuja mjini kusoma kwa miguu.
Inawezekana. Au zamani maeneo mengi ilikuwa futari Ramadhani zinawekwa barazani, watu wanafuturu nje, akipita karibu bwana, karibu anakwenda nyumbani, utachelewa bwana, anza hapa pana muhogo. Siku hizi weka hivyo uone, watakao kuja kula watakao hawajafunga na wale waliofunga watakao hawajale. Tushabadilika, hatuwezi. Watu watakao hawafungi wanajiandaa tu kuja kula futari ya bure. Tazameni nyinyi sasa msikitini tu zinazoandaliwa futari za bure. Nyie mliosali pale magharibi mnaweza msipate kuliko wale waliobaki nje wanaisubiria. Wanalivamia gari hasa na machupa. Tumefika mahala hatuko kama vile tulipokuwa. Kuna mambo mengi yamebadilika. Sasa hivi lazima tutengeneze iftari kwa kadi. Mimi nakubaliana na iftari kwa kadi. Nakubali kabisa, kama hujapewa kadi usende. Mimi nikubali kwa sababu sio kwa sababu ya kuwabana watu, kupunguza ile vurugu. Aibu inakuwa. Bora umepewa kadi. Haizuru zile kadi nazo zitaleta maneno, kwa sababu zinaweza katoa msikitini hapa, mie shekhe mzima natoa darasa nikawa nisipewe kadi hiyo. Inawezekana. Lakini ndo nasema yale nayo yatakuwa na mashaka yake, lakini afadhali mashaka haya yatakuwa na udhibiti kuliko mashaka yale ya vurugu za watu kuingia.
Ile ya roho wale walinzi wale.
Ndio. Ndio, hata wewe Ahmad Bahara anaweza kupewa kadi yangu usiniletee. Haya ndo dunia na changamoto zilizopo. Walmuradu bitakhiri, na muradi wa kukhiarisha au kuwa mtu achague la kufanya. Alibaha ndo ule uhalali. Kwenye mubaha, sheria mubaha manake ukitaka utafanya, usipotaka utaacha. Hutohukumiwa kwa kufanya wala hutohukumiwa kwa kuacha. Ni free, unavyoona mwenyewe utafanya, baina ya kufanya na kuacha itakuwa kwa hivyo hii ni neutral. Wa huwa istiwa'ul fi'li wa tarki, nako ni kuwa sawa sawa kati ya kitendo na nini na kuacha. Fatadkhulu al-ahkamu al-khamsa, zitaingia hukumu tano taklifia zote za taklifi fi taarifi, katika utambulisho, biqaidai al-iqtidai, kwa vipengele viwili vya iqtidai na takhiri. Bil iqtidai au takhiri, kama unakumbuka kule ngombe piga mstari, ukapiga mstari bil iqtidai au takhiri au al-wad'i, juu kule mwanzo. Kwa hivyo iqtidai na takhiri imeshatoa hukumu zote tano. Iqtidai imetoa nne, kwa maana ikiwa amri ni ya lazima itakuwa wajibu, ikiwa si lazima itakuwa mandubu. Katazo lilikuwa la lazima litakuwa la haramu, lilikuwa si lazima itakuwa makruhu. Zitakuja nne, na ile ikhtiyari itabaki moja neutral. Ukifanya usifanye ni sawa sawa, itakuwa mubaha. Zishapatikana tano tayari, inabakia bilwad'i, kipengele kimoja sasa cha kuwekeza ndio tunakuja nacho. Walmuradu bilwad'i, na muradi wa kuwekeza, ja'alu shay, kukifanya kitu sababan li shay, ni sababu ya kitu kingine, akhar chingine, au shartan lahu, sharti yake, au mani lahu, kizuizi chake, au sahihan, au sahihi, au fasidan, au ubovu, au azima, au azimio, au rukhsa, au rukhsa. Kwa hiyo utapata vitu vifuatavyo. Piga mstari kwenye ja'alu shay'i sababan, piga mstari kwenye neno sababan, Acha hiyo li shay'in akhar, au shartan, piga mstari kwenye neno shartan, au mani'an, piga mstari kwenye neno mani'an, au sahihan, piga mstari kwenye neno sahihan, au fasidan, piga mstari kwenye neno fasidan, au azima, piga mstari kwenye neno azima, au rukhsa, au neno rukhsa, piga mstari. Kwa hiyo utapata sabab, shart, mani', sahih, fasid, azima, rukhsa. Na hivyo ndio vitakavyosomeshwa kimoja baada ya kingine katika ahkamul alwadhiya. Lakini mara nyingi husomeshwa sabab, shart na mani, vile vitatu vya mwanzo. Hii sahih, fasid, azima na rukhsa katika vitabu vingine huwa hawaendi sana kuvifafanua, lakini huyu atafafanua yote. Kwa hivyo jambo kutegemea jambo jingine. Hebu tuone, wa hadhihi anwa'ul hukm alwadhi, na hizi ndio aina za hukumu za kuwekeza. Fa qawluhu ta'ala, basi kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema aqimis salata, simamisha sala, liduluki shamsi. Kiswahili cha zamani kwa kuseguka jua, Kiswahili cha sasa kwa kutenguka jua. Kwa kutenguka, simamisha sala kwa kutenguka jua, ila ghasaqi laili, mpaka totoro la usiku au kiza cha usiku. Ukitumia Kiswahili cha zamani duluki utasema seguka, na ghasaqi utasema totoro. Ukitumia Kiswahili cha sasa duluki utasema tenguka, na ghasaqi utasema kiza. Simamisha sala kwa kutenguka jua mpaka kiza cha usiku. Wanazuoni wanatofautiana juu ya neno duluk hapa. Wengi wamesema duluk ni adhuhuri, maana jua linatoka upande wa mashariki linakwenda upande wa magharibi. Likitoka linapokuja kukaa katikati ya wingu kwenye utosi, linakumulika hapa ukitembea. Likielemea kidogo upande wa magharibi ndio limeseguka au limetenguka. Sasa linakotoka ni mbali kuliko linako kwenda, safari yake imeshazidi nusu tangu limetoka. Kama linachomoza 12:30 mpaka 6:30 liko katikati, alafu 6:40 litazidi kidogo huku. Kwa hivyo kule linakokwenda litazama 12:30, na kama ikiwa hapa limeshafika hapa ni 6:40, ina maana safari ya kutoka kule lilikotoka ni mbali zaidi kuliko huku linako kwenda. Na hapa ndio zawal au duluk itakuwa ishapatikana, na ndio adhuhuri itakuwa imefanyaje, imeshaingia. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl, simamisha sala kwa kuseguka jua, kwa kutenguka jua, ambayo ni sala ya dhuhuri kwa tafsiri ya walio wengi, ila ghasaqil laili, mpaka totoro la usiku au kiza cha usiku, ambayo ni lisha. Kwa hivyo sala ya dhuhuri, ya alasiri, ya magharibi na isha zote zimo katika orodha ya wakati. Lakini kama tukitaka kwenda kwenye tafsiri kutakuwa na maneno mengi sana, lakini somo letu liko kwamba aya hii inatoa amri. Hadha alkalamu nafsuhu, maneno haya yenyewe, minashari, kutoka kwa mweka sheria ambaye Mwenyezi Mungu, huwa alhukmu alusuli alwad'i, ndo hukumu ya usuli ya uwekezaji. Manake sala imewekezwa kwenye jua, kwa maana kwamba jua likitenguka likazidi upande huu, adhuhuri itafanyaje? Imeingia. Kivuli cha kitu kikishakuwa mara mbili yake, alasiri imefanyaje? Imeingia. Jua likizama, magharibi imefanyaje? Imeingia. Kiza kikiingia totoro paka kiza hamuonani kama taa zijawashwa, lisha itakuwa imefanyaje? Imeshaingia. Kama sasa hivi. Sasa hivi ndio ghasaqi laili, huko hakuna mwangaza mwingine wowote wa jua unaweza kuashiria, hata ule ukungu ukungu mwekundu hakuna tena. Sasa ni kiza kabisa, ashafaqul ahmar ishaondoka, imekuja sasa hivi ashafaqul aswad, mutando mweusi tu moja kwa moja. Au angalau pale unakuja al-abyad kidogo mweupe mweupe, alafu unakuja, sababu kuna utandu kule wakati jua linazama na linapochomoza kuna kuja utandu. Wakati wa kuchomoza unaanza mwekundu, alafu unakuja mweupe mweupe, alafu tena ndo mwangaza moja kwa moja kwa moja. Na wakati linapozama unaanza kuonekana mwekundu, alafu unakuja mweupe, alafu unakuja kiza moja moja kwa moja. Kile kiza ndio totoro la usiku, ghasaqil laili, ambalo alipoadhini hapa ndio ghasaqil laili kwa mujibu wa nyakati utakuwa limeshaingia. Wanalita totoro. Hadha alkalamu nafsuhu min ash-shari wal hukmu al-usuli al-wad'i, hukumu ya kisuli ya uwekezaji. Wajalu ad-duluki sababan, kufanya duluki kule kutenguka jua kuwa ndio sababu liujubi sala, wa kupasa kusali, ambayo ni sala ya dhuhuri kwa hapo. Wa shaghli dhimmati, na kuishughulisha dhimma almukallaf, yamlazimishwa biha kwa ajili ya hiyo sala, wal hukmu al-fiqhi, ndio hukumu ya nini ya kifiqhi, kwamba lazima mtu akafanyeje, akasali sasa, kwa sababu wakati umeshaingia. Wa hakadha, na namna kama hii yatabayana, inabainika na alhukm alusuli, kwamba hukumu ya kiusuli huwa nasu shar'i nafsu, ndio lile dondoo la kisheria lenyewe, Walhukmu alfiqhi, na hukumu ya kifiqhi huwa alatharu, ni ile athari alladhi yaktadhihi, inayoamuliwa nasu shar'i, na dondoo la kisheria. Ndio maana ukakuta fiqhi zetu za zamani zote zilikuwa zinafundisha bila aya wala hadithi. Vitabu vya fiqhi vyote tulivyosoma vilikuwa hatusomi kwa aya wala hadithi. Hapa tuliwahi kusomesha Matnul Ghaya wakati fulani, lakini kuna baadhi ya watu walikuwa hawapendi kwa sababu ile Matnul Ghaya haina aya wala haina nini, haina hadithi, ni fiqhi kavu kavu. Sasa watu wengine hawapendi, wataka lazima pawe kuna aya na pawe na hadithi. Hatukatai, ni jambo zuri, ni jambo zuri, lakini usisahau kabisa ile fiqhi, kwa sababu si watu wote wenye kuweza kusoma jambo, kila mmoja jambo lake kwa aya na hadithi. Sio kusoma tu, hata kusomesha pia. Si watu wote wanaweza kusomesha Uislamu alafu kila jambo akalitolea aya yake, kila jambo akalitolea hadithi yake. Si watu wote. Na kujenga uwezo huo kwa watu wengi ni kazi si ndogo. Kwa hivyo utakuta sehemu kubwa ya Uislamu wamelelewa kwa vitabu vya nini? Vya fiqhi, ambavyo havikuwa na aya wala hadithi. Ilikuwa ni fiqhi tu ambayo ni matokeo ya aya na nini? Na hadithi. Tumefahamiana vizuri hapo? Au labda nitoe mfano mwingine wa haraka haraka kwamba sisi tunakula vyakula, lakini wengi wetu hatuvioni vikipikwa. Tunaviona vishawiva tu vimeletwa kwenye meza. Umenifahamu? Na kwenda kumchungulia mkeo anapika, wazee wa zamani walikuwa wanasema mwiko. Kwa sababu anaweza kujikuna mahala fulani alafu kamwona hapo hapo anatia tena mkono, anakoroga kitu, ukashindwa kukila wewe. Lakini kama huone anakileta wewe unakula, tunasema vishaungua vyote hivi ndani ya chakula, eh? Anakumbuka Albahari ule zamani kulikuwa kuna nyimbo inaitwa mume wangu baba ana tabia mbaya sana, kila nikianza kupika huingia jikoni. Na yule anasema muongo sana mke wangu wazee, sina tabia kama hiyo. Eh? Ilikuwa hapo zamani, ilikuwa maarufu hapa sana.
Tabia ya mke wangu kazoea kudanganya.
Asante Sulemani, nakumbuka wakati wake wa bolingo anajirusha. Ndio mahala pake. Unaikumbuka yote ile? Haya. Mume wangu baba ana tabia mbaya sana, kila nikianza kupika huingia jikoni. Kwa hivyo inaonekana zamani ilikuwa kama mwiko mwanamume kuingia wapi? Jikoni, usubiri vimeletwa. Sasa usulul fiqh ni jikoni ndio zinakoandaliwa sheria. Halafu fiqh ndio chakula kilicholetwa juu ya nini? Juu ya meza. Sasa wewe hujui kimepikwa vipi? Kama kilitiwa limbwata humo ndani ili uzubae usahau kwenu, kumbuke kwa mkeo, hujui habari yote, wewe unapiga tu. Kwa hivyo fiqh inaweza kuwa ina limbwata, sisi tunakula tu. Usulul fiqh ndio mahala ambapo fiqh inapikwa. Na Uislamu umelelewa, Waislamu wamelelewa zaidi kwa fiqh, sio kwa usul. Usul fiqh ni wanazuoni. Lakini Waislamu wa kawaida tumelelewa zaidi na nini? Na fiqh. Mashehe wetu wakubwa wakubwa zamani, anafungisha ndoa, anatoa khutba ya Ijumaa, anasalisha, kila kitu. Hana usuli, ana fiqh tu. Na mpaka leo tunao wengi sana ambao hawana usuli, wana fiqh tu, lakini ndio walioshika mikongojo wakatuongoza mpaka tukafika hapa tulipofika. Kwa hivyo siku haifai kuwadharau. Ukisoma usul fiqh usiwadharau, lakini kusoma usul fiqh ukajiongeza ni jambo zuri na linatakiwa. Dereva kuijua mashine ya gari yake si jambo baya. Asifikirie kila kitu apeleke garage, pengine kitu kidogo tu anaingia na spana mwenyewe anakaza, basi mambo yanakwenda. Kwa hivyo usuli unaweza kukusaidia, eh? Haya, twende. Wa hakadha, na namna hii yatabayana bainika anna al-hukm al-usuli, kwamba hukumu ya kisuli huwa nasu shar'i nafsu, ni ile dondoo ya kisheria yenyewe, kama ni aya au hadithi au makubaliano ya wanazuoni au kiasi au Wal hukm al-fiqhi, na hukumu ya fiqhi huwa al-atharu, ni ile athari alladhi yaktadhihi nasu shar'i, inayoamuliwa na ile dondoo la kisheria. Wal ma'na al-awwal huwa al-muwafiq li-istilahi rijal al-qada al-mu'asir, na maana ya kwanza ndio inawafikiana na istilahi msamiati wa watu wa mahakama za kisasa. Watu wa mahakama za kisasa wanatofautisha baina usuli fiqh na fiqh katika mahakama zao. Fahum yaksiduna bilhukmi nafsi an-nass sadiri, wakitaja hukumu wanakusudia ni ile dondoo lilokuja min alqadhi, kutoka kwa hakimu, kwamba yule hakimu kahukumu nini tupe. Na nyinyi mawakili mnajua kwamba ile nani judgment yenyewe, ile document judgment, document ya judgment, sasa ile ndio usuli wa ile kesi yote alotumia yule nini, yule hakimu kuhukumu. Watu wa mahakama ndio wanaposema hivyo. Lidha, kwa ajili ya yaquluna, wanasema mantiqul hukmi kadha, wasema mantiki ya hukumu ni kitu kadha, lakini silaha alfuqaha, lakini mapatano wanafiki au la ni bora, wa awdah, na anaweka wazi zaidi litafriqati, kutofautisha baina nafsi dhati wa athari, baina nafsi na athari yake ilivyo. Watu wa fiqh wao wanakuambia fiqh ni ili tuliosomeshwa bila aya wala hadithi. Usuli ni ile lilotegemea aya na nini na hadithi. Kule tunakokwenda kwenye aya, hadithi, ijma'i, kiasi, kule ndo tunakwenda kwenye usuli. Lakini huku kwenye fiqh huku tumechukua vitu kavu kavu kavu. Na kwa mfano wangu ndio vile vyakula vilivyoko juu ya meza. Usuli ni kule alikokwenda jikoni ukaona vimepikwa vipi. Na usiwe kama yule jamaa aliyepewa kaimati Akala vizuri, alafu akaomba mbegu akapande kwao. Akasema mti huu mzuri sana, peni mbegu nikapande. Kaamba huu si mti, chini cha chakula. Kwa hivyo ukiujua usuli utajua kama ni mti au si mti. Au baina alhukmi shar'i, au baina hukumu ya sheria wa dalili na hoja yake, alladhi yadullu alayhi, inaonyesha juu yake, min qur'anin au sunnatin au ijma'in au qiyasin, kama nilivyosema. Kwa hivyo ukipata hukumu ukapata na hoja yake katika Qur'ani, ukapata na hoja yake katika sunna, ukapata na hoja yake katika ijma'i, ukapata na hoja yake katika kiasi, hapo umekwenda kwenye usuli. Ikiwa hujavipata hivi, umepata hukumu tu, utakuwa umeishia kwenye nini? Fiqhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.